Besties, welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please like, comment and subscribe to this channel. Ya ndo usipitwe na anything, any udaku yoyote or anything that is trending, utakuwa wa kwanza kupokea. So make sure umeturn on the notification bell for more videos. So guys, kuna this guy from TikTok anajiita Sam Baba and you remember a few days ago alienda mbele na kupost a video akisema that there is a certain celebrity mwenye anataka kumlipa ndo aharibie Obinna jina, and after that alikuwa amesema that hiyo video ifikie Obinna, and after that Obinna kuona that clip alisema that it's like I know this guy, if nimesema ni mtu ako very close to me. So after that watu wakasema that huyo ni Tumbili, huyo ni Tumbili. The following day this guy alikuja akasema that it was Tumbili. So guys, mambo imechemka, mambo imechemka guys, hadi kufikia sasa this guy amejitokeza tena cause vile mambo imetembea guys, hakuwa ana expect hii. Ameweza kusema that ana apologize to Obinna Dem wa Facebook and also Tumbili kwa any harm maybe yenye imemkosea kwa mafans waliongea vibaya. I know wengine wali unsubscribe, walimunfollow and all that. So ameweza kusema that ali apologize for him, alikuwa tu anafanya content just to vile yeye hufanya vitu zake, but hakuwa ana expect that hii kitu itaenda to that extent. Yeah, hivyo ndo alisema, and after that amesema that wamsamehe, ame apologize, then ata pull down the video. So guys, Kenya sihami. Guys, sometimes tukifanya vitu tuangaliange ile the harm or is it the what tuziita the consequences or the outcome of that something, Cause this guy alifanya, hujui vile Obinna at that time after ku receive the clip alifikiria, my God, alifikiria cause already alikuwa ashajua ni Tumbili, Hmm? You guys, please, hata kama ni content, vitu zingine za kufanya content na feelings za watu, let's stop it, tuwache kabisa, si poa, si poa, cause right now this guy ako in a very hot seat, ako pabaya cause ameenda ahead ku apologize. Bado hatujasikia from Obinna, from Dem wa Facebook, we are yet to hear from them. So guys, ukifanya kitu fikiria kwanza. This guy akufikiria akifanya kitu, anasema yeye alifanya content tu kama zingine vile hufanya, but hakujua kama itasonga hivi. But ukifanya kitu kuna matokeo, and these are the results right now. Kaa chini tu, piga your content, shoot video yako vizuri, wachana na vitu za personal za watu. Hmm? So guys, let me know what you think in the comment section. Tupatane kwa the next video and make sure you subscribe for more videos, guys. Yeah, that is it for this video.